Si nyinyi ndio mnaamua mbunge? Si nyinyi ndio mnaamua senator? Si nyinyi ndio mnaamua governor? Si nyinyi ndio mnaamua rais? Na wauliza, wakati mnaamua viongozi, mnaamua mtu kwa sura ama kwa kazi? Ni kwa kabila ama kwa kazi? Ni kwa sarakasi ama kwa kazi? Ni kwa matusi ama kwa kazi? Ni kwa fitina ama kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa kwa kazi yake? Ama mnasemaje Vihiga? Mimi nawaambia wale wanashindana na sisi, tuonyesheni track record yenu. Mumekuwa uongozini miaka 40, mtuonyeshe track record yenu na mtuambie ajenda yenu ya kupeleka Kenya mbele. Wacheni fitina, wacheni matusi, wacheni name calling, wacheni ubaguzi, wacheni ukabila. Kenya wameungana, tunasonga mbele kwa pamoja. Ama namna gani Vihiga? Vihiga hoye! Lusiola hoye! Sabatia hoye! Western hoye! Hebu nione wana wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Kwa hivyo Vihiga, mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge stadium, tuunganishe maji, tuunganishe stima, tujenge soko, tujenge affordable housing, tujenge hostels. Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Kwa hivyo sisi tumekubaliana, chama ya ODM na chama ya UDA tumesema tunatembea pamoja kuunganisha Wakenya hapo kwa serikali ya broad based. Sisi tuko hapo kwa pamoja, na tumesema tunazungumza vile tutapeleka taifa letu la Kenya mbele. Na wauliza nyinyi watu wa Vihiga, munasema tuungane ama tutengane? Vihiga mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane chama ya UDA na ODM, tutengeneze serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Hebu nione wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nyinyi watu wa Vihiga, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Vihiga mnasemaje? Na Sabatia mnasemaje? Na Lusiola mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam, tutam, tutam. Tumekubaliana? Tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Basi mimi niko hapa na viongozi wenzangu, si ndio? Niko hapa na gavana wetu Mheshimiwa Ottichilo atusalimie. Gavana, simama hapo tusema mlembe.
Rais wetu oye! Mumekaribisha rais wetu, mumekaribisha rais wetu. Basi sasa tunasema kwamba rais wetu, asante sana kwa kazi ile umefanya, asante sana kwa yale umefanya. Na sisi watu wa Vihiga tunasema tuko na wewe, tuko na wewe na tutakuwa na wewe, na kwa broad base tuko na wewe. Asante sana.
Tuko na mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Tuoya ako wapi?
Haya, haya, bas, asanteni sana. Tutam, tutam. Rais, karibu hapa Sabatia. Hapa ndio kunaitwa Chandumba. Wakazi wa Chandumba wamefurahi kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, President mwenyako kwa ofisi amefika hapa. Na hajafika tu, amekuja kutupatia maendeleo. Wakati tulikuwa campaign, niliwahakikishia hii barabara tutafanya. Na wakati nimesumbua rais, naye akaniambia twende tuzindue barabara. Si amefanya vizuri? Tutampatia two term na tumuunge mkono kwa sera ya broad based. Sisi tutatembea na wewe rais, na ninaongea kwa niaba ya wananchi hawa, na wamekubali watakushika mkono jinsi umenishika mkono, na ninajua mimi na wewe ni two term.
Asanteni.
Niko hapa na spika. Wewe spika, sema hapo jambo. Huyu spika wetu Bwana Christopher.
10 bila break.
Abandu inywe mulembe, abandu babiga mulembe, mulembe sana chomwami. Your Excellency President wetu yuko hapa, na mimi nimeingia katika chama cha UDA, na mimi nitatembea na wewe hapa Vihiga. Sisi tuko two term. Na Your Excellency, hapa niko MCA wa hapa Mwami Muhindi akuje tafadhali, atasalimie kwa njia kwa miguu yangu. Mwami Muhindi.
Asante sana. Vihiga oye! Asante, asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Muhindi MCA wa Sabatia West. Mheshimiwa Rais, mimi niko na ombi moja kwako. Hii barabara ya kutoka Lusiola kwenda Chavakali imetusumbua sana na leo tunashukuru. Lakini iko barabara inaunganisha Chandumba kupita KMTC pale Kegondi kuvuka mpaka Vialo. Sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais, tafadhali kabla utoke hapa utusaidie tuone hiyo barabara imeisha. Vile vile Mheshimiwa Rais, tuko na shule yetu pale Kegondi Secondary School. Tukijenga lami, sisi tunataka kuona basi ikitembea kwa hiyo lami. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Niko na mbunge wa jirani hapa, Mheshimiwa Shinali, atusalimie.
Haya, haya, haya. Ikolomani oye! Sabatia oye! Waluhya oye! Mimi rais nakukaribisha hapa kwa mpaka yetu sisi na Sabatia. Hapa tunaishi vizuri. Nina mambo mawili peke yake, Your Excellency. Kwanza kushukuru kwa hii barabara, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, nataka kushukuru umetupa hapa 1000 hostels hapa Eregi. Your Excellency, hapa Eregi pia umefanya inaweza kuwa university. Your Excellency, tukikuja hapa hawa watoto wa shule hiyo inaitwa Lusiola, shule hiyo ina perform vizuri, wamenajua vizuri hawatapata nafasi. Wameniuliza rais, kitu wanakosa tu ni basi, ni watoto wako rais. Mimi nakuomba kwa heshima wafikirie kwa wakati wako rais. Rais, nikimalizia rais, tunakushukuru. Hiyo college imepata shamba hapo Kaluni, na hapo Kaluni, Your Excellency, Masinde Muliro ishatoa pesa ya kulipa. Your Excellency, ukirudi huko Nairobi tuangalie vile college itaanza kujengwa. Your Excellency, nataka kufika hapo Your Excellency, na nikushukuru sana na nikukaribisha Ikolomani. Wamesema uje uombe nao hapa Eregi, wanakungojea, wana kongamano la wanaume. Asanteni sana.
Haya, niko na mama wetu wa kaunti, Mama Beatrice, atusalimie.
Wamama oye! Ruto oye! Ruto two term! Ruto two term! Ruto ndiye baba yetu. Ruto ndiye baba yetu. Na tunakupenda. Tunakupenda kwa sababu unatumalizia hii barabara. Tunakupenda kwa sababu umetuletea ukule Lotego hostels. Tunakupenda kwa sababu unatujengea barabara. Ruto ye! Ruto ye! Ruto two term!
Asante.
Asante.
Niko na Charles Kimose, mbunge wetu wa Hamisi, alafu Bwana Kagesi ukaribie hapo.
Mrembe Mulibadamu. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, we love you. Sisi tumekubaliana liwe liwe liwalo, two term lazima upate. Na mimi nakuomba ya kwamba si watu wa Hamisi ni watu wako. Kuna kitu moja tu ambacho kinanisumbua. Na mimi nataka kuretire 2032 with you. 2032 I retire with you. 20, 20 bila break. Itakuwa 20 bila break. Jebrok Hamisi Road. Ukinipa hiyo, I will say Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Mbunge wa Vihiga atusalimie.
Mirembe, Mirembe bandu basabatia. Mimi ni Kagesi, mbunge wa hapa hapa, jirani wetu, na tumekuja hapa kushuhudia maendeleo ya rais. Tunasema sisi ni watu wa maendeleo na maendeleo ndio kitu ya muhimu. Asante rais.
Niko na Bwana Maungu, mbunge wetu wa kutoka Luanda, atusalimie.
Asante sana. Halo. Halo. Mheshimiwa Rais, chukua hii nafasi kusema asante sana kutembea Vihiga. Huku Vihiga tunasema chibili. Sasa nikisema harambee mnasema ngapi? Chibili. Harambee. Harambee. Two times, sio? Mimi Mheshimiwa Rais leo kwa niaba ya Luanda nataka kusema tu asante. Manake ulipokuja kule kuna vitu nilikuomba na zinatimilika saa hizi. Kwanza kabisa barabara yetu ya Maseno Kombewa ambayo imesumbua miaka mingi. Nasema asanti kwa sababu leo hii kontrakta yuko barabarani anaendelea. Mwezi wa 6 tunaomba ukuje utufungulie. Pili, Mheshimiwa Rais, barabara yetu ya kutoka St. Kisa kwenda Luanda ilikuwa mbaya. Umeongea kwamba on Friday hii imepita mwanakandarasi alikuweko pale kuanzisha. I want to say thank you. Ya tatu na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ulipokuwa kule kwetu ulianzisha soko. Ile soko leo hii imefika ghorofa ya pili, inaendelea vizuri sana. We are grateful that mama zetu kamwe hawatasumbuka tena because they have a decent place to be. Mwisho kabisa, mambo ya stima, we are connected. All I want to pray is that weka mkono zaidi watu wa Kenya Power wakimbize zaidi, sio? Vihiga, nione salamu za Mheshimiwa Ruto 2 2 2 2 2 2 2. Asante sana. Thank you so much.
Niko na ndugu yangu Jeremia Omboko.
Aya, aya, Menga, Menga, Ruto, Ruto, asante sana Rais. Mimi nikupigia asante sana sababu wewe umekuwa ukitutembelea kila mara, na kwanza nikupigia asante kwa mambo ya elimu, sababu wewe ni kweli umeajiri walimu zaidi ya 100,000 na sisi tunashukuru. Na sasa hapa hii barabara zote unatutengenezea, tunashukuru. Kumbuka ile barabara ya kutoka Chavakali kuenda Kapsabet inaanza kuua watoto wetu. Hata juzi watoto walikufa pale. Hiyo barabara itengenezwe ama isitengenezwe? Chavakali kuenda kabisa. Asante sana. Otherwise, Mungu akijalia, sisi tunaangalia maendeleo yako na nyinyi. Hebu tusikizane jameni, kama tunataka two term, tuchukue kitambulisho sawa, tuchukue kura sawa, na yote tunapatia Mheshimiwa Rais Menga Nyasaye. Asante sana.
Si ndio? Imesemekana hiyo Lusiola wako na maneno. Mbunge ya Lusiola ni nani? Ni nani? Ni Sloya? Ni nani? Chinali. Bas, mwalimu wa Lusiola, kwa sababu mbunge wenu alimeniambia maneno yenu. So kesho mimi nitawatumia wasichana wa vijana wa Lusiola shule shilingi milioni 5 ya kununua basi, alafu mjumbe yenu atafanya ile ingine imebaki. Tumeelewana jameni? Basi ndugu zangu, watu wa huyu MCA pia amesema kuna barabara, nitapanga hiyo barabara, alafu nitaongea na mbunge wapi, mbunge wa wewe Sloya, hiyo shule inaitwa nini? Hiyo shule ya huyu mjamaa Kigondi, Kigondi. Basi hiyo ya shule la Ligondi, Kigondi, wewe Sloya, mimi nitatoa milioni 5, wewe utoe milioni 3, Tununue basi ya hiyo Kigondi. Tumeelewana? Tumeelewana? Mulibalamu? Tumeelewana? Kwa hivyo watu wa Vihiga, mjue mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Orio muno, Nyasaye amulinde, Mungu awabariki sana. Thank you very much. I love you, the great people of Vihiga. Thank you.